Naibu Waziri wa Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Zanzibar, Dr. Makame Ali Ussi ameyasema hayo baada ya kutembelea mashamba ya serikali ya eka 3 katika shehia ya Mgagatu, wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kaskazini Pemba. Dr. Makame amesema kuna baadhi ya mashamba ya serikali ya eka 3 kwa muda mrefu yamekuwa yakikiukwa masharti kwa wamiliki kuuziana kiholela na kurithishana bila ya kufuata taratibu za kisheria.
Tumo katika michakato ya kufanya marekebisho ya umiliki wa haya mashamba ya eka 3. Kwa maana mara baada ya kukabidhiwa mwaka jana, kukabidhiwa kutoka Wizara ya Ardhi, tumepata migogoro mingi sana. Sasa lengo la serikali sio kuendeleza ile migogoro, wala haitapenda kuona migogoro ile inakuwa. Lengo ni kuondosha migogoro iliyopo. Una matatizo makubwa makubwa. Sasa haya ndio tunayashughulikia. Tumeamua kufanya uhakiki kwa makusudi kwamba tunataka kila atakayemiliki eka awe na karatasi maalum, awe na kibali maalum na ayafate masharti yale ya umiliki, kwa sababu masharti ya umiliki wa eka yapo tangu zamani baada ya mapinduzi.
Mapema, kaimu afisa mdhamini Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Pemba, Issa Nasoro Bakari amesema wizara kwa kushirikiana na raia wema itahakikisha mashamba yote yanahakikiwa na kutumika kwa kuzingatia taratibu zilizowekwa.
Tumeunda kamati maalum ya kuhakiki mashamba yote haya ya serikali ya eka tatu tatu. Napenda kuwajulisha kwamba wizara hii kwa kushirikiana na taasisi nyingine pamoja na raia wema tutashirikiana na tunaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba mali yote ya serikali inajulikana na inasajiliwa vilivyo na inatumika kwa mujibu wa taratibu.
Nao kwa upande wao wanakamati ya uhakiki wa mashamba ya serikali Faki Hamisiame na Mohamed Rashid Ali wamesema wamegundua mashamba mengi ya serikali yaliyouzwa ni kupitia ridhaa za masheha na hivyo kuiomba serikali kusimamia vyema zoezi hilo kwa kuangalia uhalali wake.
Serikali kama ina imani ya kuwapa watu mashamba, wayagawe vingine.
Sasa
Kama ina imani ya kuwapa watu mashamba, wayagawe vingine upya, eka zile zile tatu tatu, kila mmoja apewe.
Shamba letu sisi lilikuwa ni la fulani, lakini hili shamba limekatwa eka. Sasa hii familia ambayo kwa ilikuwa ni lao, sasa hawa ndio wanaofanya kuherebu hawa, ina maana wakayanunua kwa hiyo waasisi hawa, ambapo kweli shamba limekatwa eka ni serikali, lakini sasa wao ule uchungu bado ina maana wanao yale mashamba. Sasa wanaharibu hawa waliopewa, kwamba wakayaharamisha kwamba ni haramu na nini na nini. Matokeo yake ina maana wanawashawishi, wanawapa pesa, matokeo yake wanarudisha. Na washiriki wakubwa ina maana ni masheha, kwa sababu ndio wanaothibitisha ya mashamba, kwa sababu bila kuthibitishwa sheha mtu hawezi kununua.
Yale maneno.
Mimi ni Gaspar Charles, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Usalama wa maisha ya binadamu ni jukumu letu sote kuzingatia, hasa tunapokuwa kwenye maeneo yetu ya kazi. Jafar G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Nafanya kazi migodini kupitia Jafari G, niko salama.
Mimi ni Traffic Marshal. Najihisi salama zaidi nikiwa na bidhaa toka Jafari G.
Karibu Jafar G.